Shalom shalomu, watu wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze juu ya ndoto tano zinazoonesha umeshamshinda shetani kiroho, ila bado hujajua. Kwa sababu ya kutojua, unaweza ushangae kimwili bado unazidi kuishi maisha yasiyompendeza Mungu au muda mwingine yasiyo na ushindi. Si kusema Mungu hajakubariki, ila kumbe haujajua mahesabu. Sasa leo tunataka tuangalie neno kutoka Isaya 57:17. Maandiko anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena kwamba wewe ni mkosa utahukumiwa kuwa wenyewe ni mkosa. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tukubali, tuamini, tuelewe kwamba tunaweza kushinda mambo yote. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na wa 6, lakini pia soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Utagundua kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanaeleza na kusema kwamba hakika tunapo kuwa tunajua masuala ya ndoto, kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japo mtu hajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia, unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na Mungu akatia mafundisho yetu anayotaka kutufundisha. Lakini pia si hilo, soma kitabu cha Hesabu 12:6, maandiko matakatifu yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wake, yeye akasema ataongea naye wazi wazi, hata umbo la Mungu ataliona. Sasa ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unapoona adui anakukimbia ndotoni. Kuona adui anakukimbia ndotoni ina maana ni ishara ya ushindi dhidi ya roho za shetani. Ina maana adui ni agent wa shetani. Yohana 10:10 anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ndoto ya pili ni unapoona uchawi unafanyika wazi wazi ndotoni na yule mchawi anajisema. Ukiona mtu wa giza anafanya vitu ndotoni vinaonekana, jua kwenye ulimwengu wa mwili ni rahisi sana kumshinda, kwa sababu Mungu ameshamdhihirisha ili akuharibu. Adui asiyeonekana na adui wa kimya kimya ndo mtu hatari kuliko kawaida. Lakini mtu wa giza akishaoneshwa ndotoni, jua hicho kitu ni rahisi sana kukiharibu unaposimama na ukajua kanuni za kushughulika na ndoto. Lakini tatu, unaona mnyama au mtu aliyetaka kukudhuru anakufa, anaanguka au anateketea kwa moto. Jua moja kwa moja ni ishara ya roho za mauti, roho za maumivu, roho za vikwazo, roho za vizuizi, roho za kichawi zimeharibiwa na ukuu wa Mungu umedhihirika. Lakini nne ni unapoona jeshi linakutetea dhidi ya maadui zako. Unaona ni jeshi kubwa linakusimamia. Lakini maandiko yanasema malaika wa Mungu ni jeshi kubwa, lakini pia watumishi wa Mungu ni jeshi kubwa, lakini watu wa Mungu wanaomkiri Kristo na kumwamini ni jeshi kubwa. Kwa hiyo unapoona jeshi linakutetea, jua ni nguvu ya malaika wametumwa na Bwana Yesu ili wahakikishe ulinzi. Soma kile kitabu cha Kutoka 23 kile mstari wa 23, maandiko yanasema ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, atakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watakatiliwa mbali. Lakini ndoto ya tano, unapoona umepokea tuzo au umefunga magori. Lazima tujue maisha ni mashindano. Lakini pia soma Zaburi ya 23:23. Maandiko yameweka wazi kwamba ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe chake au kikombe chako kitafurika. Lakini pia Paulo anasema kwamba sote tunapiga mbio Ili mwisho wa mwisho tupate ile medali. Kwa hiyo kwenye kushindana, ina maana kuna maadui. Kwenye kushindana kuna watu wanaotaka kukumaliza. Kwenye kushindana kuna watu wanaotaka kukuangamiza. Kwenye kushindana kuna watu wanaotaka kuiba hatima ya maisha yako. Kwa hiyo unapoona wanashindwa na wewe unapokea tuzo, ina maana Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wako na amekupaka mafuta na kikombe kinafurika. Lakini yote kwa yote, unapoota hizo ndoto, hakikisha kama hujaokoka basi okoka, umpokee Bwana Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uje uokolewe siku ya mwisho, usije ukaenda jehanamu ya moto. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba Yesu Kristo pekee ndo amedhihirika ili aachilie baraka za rohoni ili zije mwilini, lakini pia ndo amedhihirika ili azibatilishe kazi za adui. Kwa yeye ndo Masihi wa mwisho ambaye alitabiriwa na sasa amesha keti kwenye mkono wa kuume wa Baba huko mbinguni, na sisi tulikufa naye, tumefufuka naye na tupo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima tuanze kutembea kama ushindi. Ndio maana mimi ninachoambia, kuna watu itafika hatua kwenye madhabahu haya wataanza kutembea juu ya maji, wataanza kuingia ndani ya nyumba bila kufungua milango. Lakini pia kuna mambo mengi watafanya, miujiza isiyo ya kawaida. Unapozidi kuwa na kiu na Mungu, maandiko yanasema Yeremia 33:3, Mungu atakuita, ukimuita atakuitikia na atakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo usiache kufika madhabahuni kwa Bwana. Unahitaji mafundisho, unahitaji kumuelewa Mungu na kumjua ili uweze kuabudu kitu unachokijua. Lakini pia utaweza kuelekezwa mambo mengi sana kuhusu ufalme, utaweza kufundishwa, utaweza kuongozwa masuala ya ndoa, uchumba, mahusiano, lakini pia na maendeleo binafsi na mambo mengi makubwa yanayohusu kumtukuza Mungu na kutembea katika utakatifu. Ninawapenda sana na ninawaombea Mungu akupe neema ya kumjua zaidi na kumpenda ili mwisho wa mwisho uweze kufika mbinguni kwake. Nawapenda in Jesus name. Amen. Shalom.